Hizi.
Si hizi ni funguo za si hizi slippers.
Hapana mama.
We!
Hapana. Hapana mama.
Acha niangalie.
Hapana mama.
Sare, sare,
Sare, Unisalimia mama. Nani huyu mama? Kamera ni za nini?
Sikiza, ngoja, ngoja, ngoja.
Kamera ni za nini mama?
Ngoja, ngoja.
Kamera ni za nini?
Unanikosea heshima hivyo.
Kamera ni za nini?
Tony, kuna shida.
Chama!
We,
Nani huyu ananishika niachilie?
ngoja, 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 ngoja. Nini?
Mama hapana, mama hapana.
We, my good people, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida watu wangu, mumeona venye ime happen, venye tumefukuzwa kwa hiyo nyumba. Nikasema ni poa kwanza tukue na kikao yenye itatupea mwelekeo. Tony, si umeona? Kwa sababu tulikwambia ukasema unataka kwanza ujione, mambo iko hivyo. Mimi hata nashangaa huyu msichana karibu hata nipasue, lakini naambia Mungu asanti, sababu nikianza kazi naambiaga God be with me, si ndio mam? Okay, so Tony, si umeweza kujionea venye ime happen?
Nimeona venye imeendelea. Na sasa mimi design imechemka. Hata sijui.
Mam, utaambia Tony nini? Kwa sababu mimi naona sasa ni poa tushikane mikono sisi wote, tuanze kujua venye tutafanya tuweze kurudisha amani. Na pia Tony atuambie msimamo yake ni ipi, tuambie kama ataweza tusaidiane kwa hii safari, ndio at least turudishe Charity kwa Tony na pia tuweze kurudisha bwana nyumbani, si ndio? Ama ni aje?
Sasa mi juu unaona Tony tumefukuzwa huko kwa Charity na bado hatujapata bado solution. Sasa mi nilikuwa nataka uniambie unataka aje next step ingine unataka tufuate gani sasa? Juu unaona sasa hiyo tumechanganyikiwa, tumeenda tumepigana na bado hatujapata solution. Na mimi sasa unaona baba Charity ndio sasa kama angeitikia kukuja na sisi ingekuwa rahisi juu tungejua venye tutafanya. Sasa tumeacha Charity na baba Charity bado amekataa kurudi nyumbani. Sasa sijui tutachukua mwelekeo gani ama tutafanya aje. Bado sijajua, bado nimechanganyikiwa. Mi sijui Tony unataka aje na sijui umepanga aje after kujua ukweli. Juu si ulikuwa unasema unataka kujua ukweli. Sasa nataka kujua we umepanga aje, utachukua Charity ama uko na mpango gani? Mi ndio nataka kujua, ndio tujue next step tutafanya aje.
Sasa madhe, hapo kwa Charity sasa, hapo kwa Charity hiyo sasa hata unafaa tu uondoe sasa juu mimi there is no way naweza rudiana na msichana kama huyo surely. Huyo ni nani mlinipea surely madhe?
Sasa si kitambo.
Mimi on a serious note madhe, hata kama ni wewe ama wewe, eh? Wewe unaweza kubali maneno kama hiyo kweli?
Tony, watu ni kuongea.
Hakuna kuongea, tunaweza ongea hapo. No, mimi sasa mia sijafurahia by the way. Mimi kufurahia sijafurahia. Na iko hivi madhe. Eh? Mimi naona nikikujia mahari yangu yenye nilileta. Mimi mahari yangu nitakujia mimi juu sasa mimi nikichukua msichana mliniambia aje? Huyu mlinipee kama msichana mzuri, bibi mzuri, atakuwa mama mzuri wa watoto. Alafu nakuja tena kupata mambo kama haya. Haya. Eh? Madhe surely hiyo ni kitu mzuri kweli?
Wacha nikwambie Tony, kwanza nyi mlifanya vibaya. Juu hata venye mlirudiana na Charity mi sikujua. Kwa hivyo mi sikujua kama Charity ameolewa ama alienda kujikalisha mwenyewe.
Oh, sasa makosa imekuwa yangu tena madhe.
Ulienda ukamrentia nyumba, ulienda ukamrentia nyumba na ukaenda Mombasa, baadaye ndio nilikuwa nasikia wewe ndio ulimrentia na unamsaidianga.
Oh, sasa makosa ni yangu tena madhe, makosa imekuwa tena yangu.
Hapana, makosa hata si yako Tony.
Eh? Eh, na mbona unataka ni kama unataka kuni
Sasa tulikuwa tunataka tusaidiane. We si hata mimi nilikuwa kwa giza, sikuwa najua kama hii mambo ni ya ukweli. Na ndio maana nilikuita mpaka ukuje tuongee, nikakwambia ni emergency. Na umekuja ukapata hii kitu ni ya ukweli Tony. Na juu umejua ni ukweli, hakuna mtu mwenye haumii hapa. Mimi wewe unaumia na mimi naumia. Mimi nilikuwa nataka ukuje to solve. Lakini sasa ukianza kuniambia mambo ya dowry, sasa hiyo ni nini sasa Tony?
Mimi dowry yangu nitataka mimi. Juu the promise that you made me, uliniambia huyu msichana ni msichana ama unaweza nipea msichana mbaya kweli? Wewe unaweza peana? Msichana alikuwa kuwe mzuri.
Lakini hapa Tony,
Na nikawapee mali yangu.
Tony, mambo uanga inabadilika. Mi sikuwa nadhania Charity atafika hapo. Hata sikuwa najua kama atakuja kubehave hivyo. Hata mi nilikuwa na upendo mingi sana mkae pamoja na mpate ndoa mzuri. Lakini all of a sudden Charity amebadilika kabisa. Sasa ningefanya aje nikiwa mama yake?
Sasa unataka tu blame mashetani ama tu blame nani?
Sasa mimi nilikuwa naomba hapa hakuna mtu wa kublame Tony.
Tunafaa tu blame nani hapo?
Hakuna mtu wa kublame.
Sasa mali yangu itapotelea hivyo juu there's no way mimi naweza rudiana na huyo msichana.
Sasa mi kitu naweza kukuambia Tony, wacha tuangalie nani, wacha tuangalie Baba Charity kama ataitikia kurudi nyumbani.
Huyo mzee hawezi rudi huku. Na tukipatana naye kwa road mimi nitang'oa kichwa by the way.
Tony, kuna pahali nataka nikukati kidogo. Saa hii hatujakuja hapa ugomvi kwa sababu tumekuja kutafuta amani. Ni kweli Tony?
Mimi sijafurahia by the way.
Juu sasa naelewa hujafurahia. Kumbuka tulikutafuta tukiwa na mama, na kama mama alikuwa anakuchukia, hii mambo hata angetaka ujue, si ni kweli?
Ni ukweli.
Lakini juu anakupenda angetaka tu ujionee mwenyewe, usikujage kuambiwa ilikuwa hivi na hivi, ama maybe akuitange ukujange kusema ni uongo. Juu unajua mngepatana na Charity angekudanganya. So Tony, sasa ni tushikane mikono, tujue what we gonna do na penye tutaanza ndio tuweze kutafuta amani, si ndio? Kwa sababu penye imefika ni saa hii, ni ile tunasemanga mto imepotea njia, wacha tuirudishe njiani, si ndio? Ama utasemaje?
Mi nilikuwa nataka Tony, hata kama Baba Charity hatakuja, mi nilikuwa nataka tuende meeting nyumbani. Kama saa hii mi sijaweza kuenda nyumbani, lakini itabidi kwenye tumefika sasa, itabidi niende nyumbani, niende niongee na mother-in-law wangu, na hata pande yako ungeita wazazi tukuje tusolve hii mambo. Juu hii mambo si, nilikuwa nadhania ni mambo kidogo, lakini sasa imekuwa worse. Sikuwa nadhania itafika hapo. Lakini Charity amefanya hii mambo ikuwe ngumu kabisa wakiwa na Baba Charity. Juu kama Baba Charity angeitikia kurudi nyumbani, tungejaribu tuende nyumbani na yeye. Sasa mpaka mama yake haamini hii mambo, hasikii na hataki kuamini. Sasa itabidi mi niende nyumbani, tuongee na wazazi, ndio tujue kama wewe umemalizana na Charity, tujue venye utarudishiwa nini mahali yako. Juu mimi ni mama yake na mama haongeangi mambo ya mahali. Baba yake tu ndiye anaweza ongea mambo ya mahali, sio mimi. Dowry tu ni baba yake tu ndiye anaweza ongea mambo yake. Kwa hivyo itabidi niende nyumbani, niende niongee na wazazi na niongee na wazee, ndio tujue hii mambo ya dowry. Juu hata mimi sijuangi venye kunaendanga. Mi sijuangi kabisa venye kunaendanga. Kwa hivyo itabidi niende niongee na wazee nyumbani na niongee na wazazi, ndio tuweze kuendelea.
Sasa madhi, out of respect, mi sipendi vurugu by the way. Not unless unikanyage. Out of respect, nitatulia lakini mali mtanipea. Nitatulia lakini mali lazima, mi siwezi rudiana na ule msichana. Nitatulia, umeniambia unataka kwenda nyumbani, uende uongee na wazazi na wazee.
Tony, wacha nimuulize swali moja.
Sasa Tony,
Mam, wakati nimesikia dowry ni kitu imeniguza. Naweza taka uniambie Tony alileta pesa ngapi kama dowry?
Sasa mimi kama dowry, mimi nimekuambia mimi ni mama, na kulingana na mipangilio ya kwetu wa mama, mama hafai kuingia kwa nyumba. Kwa hivyo huyu mzee wangu amekuwa mtu wa siri sana. Mi naweza sema ukweli, mi hata sijui alileta pesa ngapi ama alileta kiwango ya dowry yenye inatoshana aje.
Tony, ulileta ngapi?
Mimi naweza kueleza.
Ulikuwa umeleta pesa ngapi?
Nilipatana na huyu mzee. Huyu mzee akaniambia hivi, msichana wangu sio wa shilingi 2. Nikapewa list ndefu sana, nakaa shopping list. Nikaambiwa ya kwanza ilikuwa pesa 1.5.
We, ni kweli mama?
He, mi hata nimeshtuka.
1.5 million. Ukiwa sasa umehesabu kenye uliitishwa ama?
Eh? Pardon.
Nauliza ulikuwa ulihesabiwa kenye ulikuwa hadi kutumia nini, unga nini, sasa zote ukicombine ama?
Zilikuwa zinakuja 1.5 zote. Nikianza kukatakatia, kuna ng'ombe, sijui kuna mbuzi, kuna sijui shopping ya kina wamama ama ndio nini, kuna pesa cash taslim, Kuna sijui pombe ya wazee, sijui kuna pesa ya kusalimia wazee, mara sijui kuna yani vitu zingine mingi mingi hadi mimi mwenyewe. Ya, hata hii era yetu sijui sidhani.
Na mbona Tony, nikuulize swali. Mbona umeamua kutuambia hii maneno wakati unaona kuna mambo ingine yenye inatusumbua? Kwa sababu kwanza kusema urudishiwe dowry, hatujaweza kutatua hii, tumefukuzwa kwa ile nyumba, itakuwaje Tony? Si uniambie tu.
Sasa mimi reason ya mimi nianze kutaja dowry. Si tumeenda kule, tumejaribu kuongea na wale na tumewapata hao hao wawili huko ndani. Tumejaribu kuongea na wao. Msichana anasikizika kweli? Hasikii kitu. Mzazi si amekwama huko. Eh? Sasa surely nini ingine nafaa nifanye?
Najua mimi nikiangalia mam, naona Tony ni kama umekimbilia kutuambia mambo na dowry kwa sababu nimesikia kuna mambo mnaitishana na ule msichana. Nikiangalia ule msichana ni kama umemuitisha title deed, umemuitisha sijui pesa ngapi. Sasa nikashindwa. Si kwanza ungetaka tushikane ndio urudishiwe kama ni zile pesa before azitumie kuliko tuanze tena mambo ya dowry. Juu hiyo inatupea njia ingine yenye pia italeta fitina baadaye. Unajua mimi naona mbali. Sijui kama unaona hivyo.
Enyewe Tony, hapo umeruka kwa sababu sasa unakaa makosa ni kama yangu. Saa hii Charity ndiye ameleta hii kisirani yote. Sasa hata ungeenda kwanza uitishe Charity pesa yenye umempea, akupe mpaka title deed yako kabla sasa ukuje utuitishe dowry. Juu nakwambia mambo ya watu wawili huwezi ingililia. Tena mtu huanga hakimbililii mambo haraka hivyo. Unaweza sema ati unataka dowry, lakini wacha nikwambie hawa wasichana unaweza pata mmesikizana na Charity na mumerudiana. Kwa hivyo wacha kukimbililia hii mambo ya dowry haraka hivyo.
Kwa sababu hiyo si kitu rahisi Tony.
Hiyo sio kitu rahisi. Na hii ni mambo, hata hii mambo usidhani hata kurudishiwa hiyo dowry ni kitu rahisi hivyo, ni process kubwa sana. Wacha nikwambie Tony. Juu ni lazima tukae chini na wazee na wazazi. Kwa hivyo sidhani hii ni kitu rahisi sana. Tena hata sasa hivi unaniambia mambo ya dowry, aki unaniumiza moyo kabisa Tony. Juu mimi nilikuwa nafikiria venye wewe utasaidika na mimi nisaidike na tujue hii ukweli. Kila mtu hii mzigo iondoke. Lakini ukianza kuongea mambo ya dowry kweli, tunasaidiana kweli? Hatusaidiani.
Sasa mama. Mama, unajua mimi sijai kuwa na ubaya na wewe tangu day one. Sijai kuwa na ubaya na wewe. Na mimi nakuheshimu sana by the way. On a serious note mimi nakuheshimu. Si uliniita na nikakuja nikatoka kwenye nilikuwa. Na nikakimbia nikakuja. Juu uliniita. Na juu nakuheshimu, what I'll do, I'll have kuachia kwanza. Nitaenda ni approach Charity, nimkuta ikiwa peke yake. Nione kama sisi najua umesema venye tu umesema mambo ya watu wawili uwe ingiliwi. Nitaenda nimkute. Nikimkuta tuongee na yeye. Akikubali tutaenda tu tuongee, tukishaongea
Utamsamehea.
Kwa msamaha kidogo.
Kwa sababu kumuita, unajua ni poa mama tuelewe. Kwa sababu mama anasema yeye atamsamehea bwanake kwa sababu hafurahii akiona hii familia yake inaibishwa nje. So wewe unaonaje?
Mi hata kitu naweza ambia Tony, wacha nikuambie, mwanamke akiwa na mimba anakuanga na kisirani mingi sana. Sasa kitu naweza kukwambia hivyo tu venye unasema utamuita, enda umuite pahali mkiwa tu peke yenyu, maybe hata Charity ataitikia kukuambia ukweli. Muende muongee na yeye, maybe hata atakufafanulia vitu zenye hata haezi katuambia tukiwa sisi wote. Tujue hii mambo itaenda aje na tutapata direction gani. We enda ujaribu venye utampata, muongee na yeye ndio tujue ni aje. Na hata ukitaka kuongea hata na Baba Charity, najua maybe atakusikiliza. Lakini kwanza we enda uongee na Charity, uone kama atakwambia ukweli na akwambie kwa nini aliamua kufanya hivyo.
Na kuambie kama anakutambua kama mume wake, si ni kweli?
Ajue kama ako ready murudiane ama ako ready kukaa na wewe na kukuambia ukweli. Juu unajua hata huyu mtoto si ati ni lazima ati hata mnaweza rudiana na yeye na tuende tufanye DNA, si ndio? Tunaweza enda tufanye DNA.
Juu hata inaweza kuwa maybe Tony kuna kitu nataka, inaweza kuwa hata babake analala huko lakini hakuna kitu anafanya.
Hii maybe Yes.
So ikuwe like mistake yenye tutafanya ni kuchinja tu mbuzi juu ya bwana yako kwenda huko kwa mtoto wake.
Ukweli.
Sio ni mbuzi tu inachinjwa. Na mambo tunairudisha mwafaka, si ndio Tony? Ama unasemaje?
Nimewambia mi sipendi vurugu, not unless nikanyagwe. So hivyo tu vile nimesema, nitaenda niite Charity kando yeye peke yake kwanza,
Na uniite pia, taficha kamera hizi.
na nikuite pia tukae chini na yeye kama kwanza, tuongee kama watu wazima, tuongee tukielewana, nitajua kama sisemi nitamsamehe, nitajua kama nitamsamehe. Na wewe madhe, nataka ni promise pande yako pia utafanya kazi juu hii mzigo ukiniachia mimi peke yangu, hii itakuwa ngumu sana.
Mi ukiita Charity, ukinipea feedback, uniambie kenye mumeongea na yeye, nitajua kama ni nyumbani nitaenda niende niongee na wazee na wazazi ama ni aje. Kwa hivyo we enda utafute Charity, muongee na yeye tujue ni aje. Ikizindikana kabisa itabidi niende nyumbani tuende tukakae chini na wazee na wazazi.
Na sasa nikienda nikute Charity hakuwa kichwa ngumu venye amekuwa kichwa ngumu kule hivyo, itakuwaje?
Lakini mi naweza kukuomba Tony, usiende kwa hiyo nyumba tena. Maybe Charity akiitikia kuchukua simu yako
Hata kitu nitafanya ma'am. Nimesikia Tony anasema anataka Charity. I'll try my best. Jaribu kutumia mbinu zangu Mungu amenipea. Nione kama kuna venye naweza wapatanisha wakiwa wawili.
Wawili.
Tuone kama kiwezekana wakae chini, waongee. Kwa sababu Charity tu ni kumtuma tu ama nitume tu, nitajua venye nitafanya. Akuje waongee. Ndio sasa Charity aseme msimamo yake. Akisema yeye anataka kucontinue venye anakaa saa hii. Si sasa tutajua what to do next.
Tutajua ni aje. By the way unaweza tumia Senior Dave atakusaidia juu amenisaidia. Hii haijakuwa rahisi, imekuwa ngumu sana, lakini Senior Dave amenisaidia sana mpaka tukafika hapa. Kwa hivyo mkishikana na yeye atakusaidia na utaweza kushika Charity vizuri na muongee vizuri. Ni ukweli.
Hapo kwa mimi juu msichana mimi nampenda madhe. Hakuna venye naweza kuwa nilimkujia huku kwenyu kama simpendi, ni kweli.
Kweli.
Na juu bado na kurespect. Na bado mzee hata kama sahii nasikia kumng'oa kichwa ni kafanya mambo yangu huko. Bado yeye ni mkubwa wangu, niko na heshima zangu pia mimi nilifunza vizuri. Nitaenda tu nikute Charity hivyo tu, ama wewe Senior Dave.
We'll try.
Huh? Utumie tu mbinu zako.
Jaribu kumuita, I have a studio, nitajaribu kumuita kwa studio yangu na pia nikuite tuone kama kuna venye tunaweza saidiana, si ndio mama?
Ni ukweli hapo hivyo.
Ni ukweli hapo.
Juu ama gentleman na bado unajua kule nje bado niko na jina.
Naelewa.
So siwezi bado taka kuiharibike sana juu hadi ya kazi na nini na nini na nini.
Ile kitu ningetaka nikuombe sana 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 ni utupee tu hata kama ni 2 weeks, eh? Usiende kazini tena tukutafute hatukupati. Sijui kama umepanga aje tu kwa sababu umeitwa ni emergency, ni kweli. Maybe hata job haukuwa umesema umeenda, sasa itakuwaje hapo?
Well, kuhusu
Sababu hii kitu ni kitu nataka tukue tukionana zaidi mara ya pili, ndio tuendelee kusolve mpaka tupate amani.
hiyo maneno ya kazi, schedule yangu inakuanga tight sana. Hata ni venye nakwambia tu ni venye mama ameniita hapa.
Okay.
Schedule yangu inakuanga tight sana. So well, I'll have to kwanza kuangalia schedule yangu venye iko.
Lakini
Lakini nita push. Kama niko na meetings na nini na nini, nitazipush forward kwanza. Heri
Hata nilisikia mama akiniambia ni kama ulikuwa umemwambia unapewa leave ni next month. Si ilikuwa hivyo?
ilikuwa next month.
Ama ni this month? Juu wakati tulisanitize simu I think hatukuwa tumeruka hii mwezi. Ulikuwa upewe hii mwezi ama ulikuwa upewe next month?
Mlisanitize lini?
I think ni last week but one.
Last week. So ulikuwa unaniambia maybe hii mwezi wa hii November unaweza pewa leave kutoka December sasa, ama hii November mwisho unaweza pewa leave.
Nilikuwa niingie leave a whole month. Nilikuwa ni from around date 20, no, from around date 3 December hadi Januari sasa ndio nilikuwa nirudi kazi.
Oh, okay.
Sasa Hii period so juu naenda leave lazima ningekuwa na ningeacha kaa nimesettle mambo yangu yote. Ndio maana nakwambia schedule yangu ni tight.
Ni tight.
Lakini siwezi shindwa venye nitafanya ku push.
Kufix out.
Nitazifix fix hizo manini. Ni make sure nimejiavail.
So in case nikupigia simu utapatikana.
Nitakuwa around, mi sitoki huku.
Okay.
Nitakuwa tu around, nitakuwa tu napiga shughuli. Pia huku niko na shughuli, nitakuwa napiga shughuli zangu kadhaa kadhaa huku. Lakini huku sitoki, lazima tuache kama tumesettle hii maneno yote.
Ah, that's great. Yeah, ma'am, on your side utasemaje? Kwa sababu huyu amenipea kibarua. Mimi kitu hata nataka ni kuombe kwanza ni venye tutapatana na huyu mtoto wako. Ndio kwanza ajue hii maneno, nimuelezee pia. Tujue venye tutafanya. Hata before ufike nyumbani kwanza, acha kwanza tuongee na mtoto wako. Bi anaweza enda babake aone mtoto wake, atulie, si ndio? Utasemaje?
Sasa mimi sijui utanisaidia aje hata mimi juu uoni huyu msichana hataki kuniona kabisa, hataki kuniona. Sasa nilikuwa nauliza kama unaweza hata yeye, juu naona anatoa ukali mingi sana baba yake akiwa hapo. Hiyo ndio shida. Hataki kusikia baba yake akitajwa mahali na hataki kuniona karibu na baba yake.
Ni kweli. That's true.
Kwa hivyo wewe hata ukinisaidia, tunaweza enda tuongee na huyu msichana wangu mahali kwenye baba yake hayuko, nione kama atanisikiliza.
Ni kweli.
Nione kama atanisikiliza juu nimeona shida kubwa sana. Charity hataki kusikia baba yake atarudi hapa nyumbani.
Kai. Mulika, mulika. Guys, stima zimepotea. We must continue. Continue, ma'am.
Sasa ningeomba ujue venye tutapata Charity, tuongee na yeye ndio tujue ni aje, na hata yeye mwenyewe unajua, hata kama saa hii, hata kama tumekosana, hatujui kenye amefikiria saa hii. Maybe anaweza enda hivyo afikirie, juu unaona kama saa hii ni kama kutoroka, alikuwa ametoroka kwenye alikuwa amehama, amekuja pahali pengine. Anaweza fikiria maybe a change.
True.
Unajua mtu ni mtu, anaweza fikiria aone enyewe nafanya vibaya.
Yeah.
Kwa hivyo maybe unaweza enda uongee na yeye na uniite tusikizane.
Ni kweli. That's great, ma'am. Mimi kibarua nitafanya. Mr. Tony, I have to save your number once more.
Yes, sir.
Na pia ma'am, in case of anything, I must update you. Na pia lazima niku update, si ndio?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kitu nitawaomba tu ni to maintain peace, juu hiyo ndio ya maana. Ma'am, kama kawaida venye nimeishi kukuambia, don't try any step without me knowing. Kwa sababu unaweza enda ufanye kitu baya pale.
Ukweli.
Tusikiange mambo. Si unaelewa Mr.
Ni kweli, ni kweli.
Tony? Wacha kwanza we kanyangia venye umekanyangia. I will try my best from tomorrow. I will start to do the follow up.
Okay.
Tuone venye tutaisaidiana, turudishe amani.
Sawa sawa.
Si ndio Mr.
Na hii process ikiendelea pia nashukuru sana Mr.
Tony? Naelewa.
Dave. Nashukuru sana juu kama si watu kama nyinyi mambo kama hii ingekuwa inajulikana.
Haikijulikana. True, true.
Si ni ukweli? Sasa from now tutashikana mikono. Nimekuambia sitaenda pahali. Hakuna pahali naenda mimi.
Thank you.
Lazima tutatue hii mambo yote. Na mum venye amekuambia mum, ukifanya tu anything umwambie kwa ama uniambie tu communicate na huyu ndio atajua venye atafanya yeye mwenyewe.
Mambo ikuwe rahisi.
Mambo ikuwe rahisi.
Kwa sababu tukiwa tunaifanya wote tuna exchange ideas kuliko uende pale tuseme kama ungeenda peke yako huko, si ungeenda kufanya kitu baya.
Hapo ningefanya kitu mbaya sana.
Tena tuanze mambo ya jela. Lakini tukiwa hapo tunaweza kucontrol, mna get? Mi naomba tu to maintain peace and I will try my best from tomorrow. Kwa sababu naona giza imeingia. From tomorrow nitaanza kufanya venye nitaweza, nipate Charity akiwa pekee, mkuje muongee na yeye, waongee na mama yake, tujue shida ni nini, si ndio? Thank you very much.
Asante.
So guys, kama kawaida ninawaambia tu Mr. Director Dave amefanya kipindi iwe ya lala salama. So guys, kindly subscribe, like, share and comments. Manze mkumbuke nawapenda sana. Kama umewatch hiki follow up ama hii kipindi, ninakuomba tu make sure you subscribe. Tufike 100K, tu rejoice tukipata hii silver button. Thank you guys, I salute you man.